Tumetembea nchi yenye fahari na udongo wenye rutuba ya Kenya.
Tumezuru mbali na mapana, tumevuka milima na mabonde ya nchi maridadi, tukizungumza na wakulima popote tuendapo.
Tunawapa usaidizi na ufahamu wanaohitaji kuboresha mbinu zao za kilimo.
Kuongeza mapato yao na kugeuza mashamba yao kuwa biashara bora katika siku zijazo.
Ungana nasi na wataalamu wetu kwa safari hii.
Jumuika katika hali ya jamii hizi wanapofanya mageuzi.
Karibu to the Shamba Shape Up Safari.
Karibu kwa Shamba Shape Up. Leo tuko hapa Makueni, umbali wa kilomita kama 90 hivi kutoka mji wa Machakos.
Na mie niko na mwavuli najikinga kutoka kwa jua na joto.
Na mimi najikinga kutoka na mvua.
Mvua? Hapa hakuna mvua, Tony.
Niliambiwa mvua itanyesha kali hapa.
Hai.
Kwa hivyo joto, mvua, hali ya hewa huku huwezi kuitabiri kabisa. Sasa tuende tuone tutasaidia kivipi.
Tutakuwa tukiboresha shamba la Joseph na Angela. Angela, umeishi hapa kwa miaka ngapi?
Ni kama miaka 25.
Na sasa hapa mnaishi na nani?
Naishi na mume wangu na watoto. Pia niko na mjukuu.
Oh, pia una mjukuu?
Niko naye.
Kwa hivyo wewe ni nyanya sasa.
Mimi ni nyanya, nimekubali.
Na huyu mzee ni babu. Wewe babu, sasa hebu nielezee kwa ukulima wako sasa.
Yeah, mimi ni babu. Yeah.
Ni tatizo gani ambalo unakumbana nayo?
Tatizo ambayo tunakumbana nayo huku ni mvua. Mvua huwa ni ndogo sana.
Aha.
Na saa zingine inakuja kwa wingi inaharibu.
Inaharibu. Mvua inakuwa mingi ama inakuwa
Inanyesha yani inanyesha nyingi kwa wakati mdogo inaenda.
Na udongo nao uko namna gani? Una rutuba ama uko namna gani?
Hauna rutuba nyingi sana mpaka tuongezee.
Mnaongezea na nini?
Tunaongezea na ile ya ng'ombe.
Na mbolea ya ng'ombe.
Tunachukua matakataka huku kwa nini tunaweka.
Aha. Sasa tutakuja na wataalamu watawasaidia waoneshe vile mnaweza teka hayo maji. Alafu pia muambue jinsi ya kupanda mimea ambayo inastahimili kiangazi.
Ndiyo.
Unaona?
Tutashukuru.
Eh?
Tutashukuru.
Ukipata mawaidha sasa hata soko utapanua.
Ndio.
Uweze kuuza matunda yako.
Tutapanua na tutashukuru sana.
Na ukue babu kabisa sasa.
Sawa.
Upatie mtoto matunda.
Tutashukuru sana.
Sawa.
Asanteni sana.
Haya.
Asante.
Eneo hili ni kame. Hali ya anga haitabiriki, mara mvua, mara kiangazi kabisa. Lakini mvua inaponyesha ni mafuriko na husomba mimea na husababisha mmomonyoko wa udongo. Kwa kuwa ni pakavu, jua ni kali, mchanga hukauka na kuharibu mimea.
Angela na rafiki yake Agnes, ambaye pia ni jirani, wanahusishwa na mradi wa utafiti wa hali ya hewa uliozinduliwa na ICRISAT wakishirikiana na KARI hapa Makueni. Inalenga kuwasaidia wakulima kumudu na kuelewa mabadiliko ya hali ya anga. Hapa tuna mtaalamu wa kutueleza mengi kuhusu mradi huu. Bwana Julius, sasa wewe ni mtaalamu wa mambo ya hali ya hewa.
Yes, bwana. Kabisa.
Hebu nielezee ni kazi gani ambayo mnafanya hapa? Maana nasikia pia mna utafiti mnaofanya hapa.
Ya, asante kwa hilo swali. Kwa sasa tunafanya utafiti katika hii sehemu. Tunaangalia wakulima vile watasaidika kujua vile hali ya anga itakuwa, ndio waitayarishwe katika mvua ijayo. Pia tunaangalia vile wakulima wanaweza kujua kuwa mvua inakuja na inapotea. Kwa hivyo kwa hiyo yote tungetaka kujua vile wakulima wanaweza kusaidika, wajue hali ya anga vile imebadilika, ndio waitayarishe, ndio wasaidike katika kilimo chao, ndio wapate mavuno zaidi.
Kwa hivyo tunaweza sema wewe pia unafundisha wakulima kuwa watabiri wa hali ya hewa.
Sio hivyo, lakini ni kuwapatia wajua Utaalamu ndio wao wanaweza kusaidika na utabiri wa hali ya hewa ukitokezea.
Utaalamu. Na utafiti huu wenu unaona kwamba unawasaidia wakulima?
Huu utafiti ukweli ni kuwa utasaidia wakulima, kwa sababu utakuta katika utafiti wetu pia kuna mawaidha tunapea wakulima na kuna muda ambao utachukua ndio pia wasaidike, si ati watasaidika mara moja.
Okay.
Ingawa kuna wale ambao watasaidika mara moja na kuna wale itachukua muda ndio wasaidike.
Kina mama, hebu niambieni huu utafiti umewasaidia kivipi? Hebu nielezee.
Utafiti huo ni kama tu tumefanywa vizuri na hii kikundi yetu ya KARI. Vile imetupeleka training, tukafunzwa jinsi ya kutayarisha mashamba yetu mapema, kukata ile nini terraces, na kufanya kuchagua ile mbegu nzuri, kuweka manua na mapema.
Kwa hivyo unanufaika sana.
Kwa hivyo tunanufaika.
Unakubaliana naye? Wewe umenufaika kivipi?
Nimejua ya kwamba kulingana na vile tulisoma, mvua ikiwa kidogo mpaka tuchague zile mbegu zinastahili hiyo mvua ndogo.
Kwa kweli hapo umenufaika zaidi. Mkulima akifuata maagizo kama haya ambayo umetuelezea, matokeo yake yatakuwa nini?
Yeah. Ukweli wa mambo ni kuwa matokeo yake mavuno katika ekari moja ya shamba itaenda juu.
Kabisa.
Na ikienda juu itakuwa upande wa chakula ana shida kwa boma.
Kwa hivyo anaweza jilisha na anaweza peleka hata ingine sokoni.
Kuna ile surplus anaweza peleka sokoni. Yeah, kwa hivyo utakuta kwa boma maisha imeenda juu kidogo.
Julius, nashukuru sana. Naona sasa mimi nitakuja hapo nione.
Wakati Tony akijijuza mengi kuhusu mafunzo haya ya wenyeji kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa, naongea na mtaalamu wa kilimo katika eneo hili.
Ya, mimi ni mtaalamu wa uvunaji ya maji, sana sana upande huu ambao kuna ukame sana, na huwa nafundisha wakulima kuvuna maji kama hapa kwa Joseph.
Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
Nimekuja tu kuangalia ile mitaro amechimba, ile tunaita trenches, ambao madhumuni yake ni kukamata maji nyingi ili mitunda kama haina miti ingine iweze kupata maji na kunawiri vizuri.
Mhm. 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 Mhm.
Na nimeona amefanya kazi mzuri.
Mhm.
Kile ningesema tu ni kwamba apanue hii mitaro na achimbe ingie ndani kidogo tuweze kupata maji mingi, na ile takataka ambayo inakuja na maji inakuwa kama mbolea kwa hii miti.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Eh. Aha. Mhm. Hiyo ni mzuri sana. Na Joseph, sasa ulijua hii na nimeona umechimba mitaro, ulikuwa umejua vile Benson anasema ama ulijua namna gani vile kufanya hivi?
Huwa anatupatia mafunzo wakati mwingine, na pia nikaona kwa sababu hii maji huwa inapatikana ndogo, tukichimba ni vizuri.
Mhm. Mm. Aha. Lakini sasa umeona manufaa ya kujua sasa vile utachimba sana alafu upanue.
Ndio.
Aha. Joseph na Bwana Benson wanafanya kazi ya kupanua mitaro ili kujiandaa wakati wa mvua. Hii itasaidia miti yote iliyopandwa kwenye mitaro. Miti ya matunda kama machungwa itakuwa vizuri kutokana na mitaro iliyoboreshwa. Lakini Bwana Benson ana ushauri zaidi kwa wakulima walioko maeneo ya ukame. Bwana Benson, unafanya nini?
Nilikuwa nikiangalia hii miti, tuangalie ile ambayo tunaweza kupanda huku.
Mhm. Mm.
Hii ni ile miti ambayo tunasema iko na matumizi mengi, kwa sababu ukiangalia kama hii, hii inaitwa melia.
Ehe. Mhm.
Hii inaweza kupatia kivuli, inatengenezanga mchanga na pia ni kuni, pia inatupatia mbao nzuri sana.
Mm.
Alafu pia tuna hii ambayo tunaita kasia ama sena kwa jina lingine.
Mhm.
Hii iko na kuni, iko pia na matumizi kama ya majani yake kutengeneza mbolea, na pia inatengeneza mbao, iko na mbao mzuri sana.
Mhm. Mhm. Mm.
Tunayo pia hii miti ambayo tunaita ngruvelia, ambao kwanza ni chakula cha mifugo na pia inaongeza mbolea katika mchanga na ni mzuri kwa kivuli na iko na mbao nzuri sana.
Mhm. Mm.
Kwanza ukitengenezewa viti ama furniture yoyote unapata chombo kizuri sana.
Mm. Eh. Ehe.
Kuna pia hii ambayo inaitwa moringa. Moringa kwanza ni chakula.
Mhm. Mhm.
Tunakula kama greens, tunakula pia kama dawa.
Mhm. Oh, unaweza kuna kula hii?
Yes, unakula tu majani yake. Na pia sasa zile matunda ambayo inatoa ni chakula kizuri cha mifugo.
Mhm. Mm.
Hii inaongeza rutuba katika mchanga. Na ikikomaa inakupatia kuni, mbao na makaa mzuri.
Mhm.
Pia kuna hii ni aina ingine ya melia, hii ambayo inakuwa na mbao nzuri, iko na makaa, iko na shade na pia chakula cha ng'ombe.
Mhm.
Kwa nini ninapanda hii miti?
Hii miti ina matumizi mengi kama vile nimesema, inaweza kuwa chakula cha mifugo, inaweza kuwa inatoa kivuli, inaweza kutoa kuni, inatoa mbao na haihitaji maji nyingi.
Mhm. Mhm.
Hii ni ile miti ambayo tunapendekeza ya hii nchi kame yetu ambayo tuko na mvua kidogo na pia maji ni shida. Kwa hivyo itakupatia manufaa mengi sana.
Mm. Kwa ajili ya kupanda miti hii, unahitaji shimo la upana wa futi 2 na urefu wa futi 2 kwenda chini. Changanya udongo wa juu na mbolea.
Jaza udongo kwenye shimo na acha nafasi ya juu kama inchi 6. Mwagilia maji udongo ulioko ndani ya shimo. Chimba shimo ndogo kupanda mti. Usisahau kuondoa plastiki iliyofungia mti. Panda mti na uizungushie udongo. Alafu nyunyiza maji tena kuhakikisha mmea una maji ya kutosha.
Itachukua miaka mingapi ikiwa mti mkubwa?
Hiyo ni swali nzuri.
Hii kama unataka ya kuni, baada ya miaka 4 5 utapata kuni mzuri. Lakini kama unataka mbao, miaka 6, 7, 8 ndio inaweza kuwa mti ambao umekomaa, unaweza kukatwakatwa mbao.
Na nitakuwa nikiweka maji kwa siku ngapi? Baada ya siku ngapi?
Kila baada ya siku 2 weka lita 10 mpaka 20 mpaka kunyeshe. Kukishanyesha haina haja ya kuweka maji.
Kagua mti kila baada ya siku 2 na unyunyuzie maji ya kutosha kuwezesha ukuaji.
Wakati Naomi akijishughulisha na upanzi wa miti, najaribu kuwatafuta Angela na Agnes.
Nini mbaya?
Natafuta kina mama lakini siwaoni popote.
Wameenda kwa kituo cha utafiti.
Kituo cha utafiti cha hali ya hewa.
Ndio.
Twende huko basi.
Haya.
Haya. Tunaenda kutembelea kituo cha utafiti wa kilimo cha KARI. Hapa wakulima wanafundishwa kuhusu hali mbalimbali ya hali ya hewa ili kuwasaidia kupanga vyema majira na misimu yao ya kilimo. Taarifa wanazopata hapa huwapa fahamu na hamasisho kuhusu mabadiliko ya hali ya anga.
Nimejifundisha kwa vile mvua inaendelea kuwa kidogo, upande zile mbegu zinastahili mvua ndogo.
Kwa hivyo mbegu ambazo zitastahimili kiangazi.
Ndio.
Unaona mafundisho hapa ni mengi kweli?
Sana.
Kabisa.
Mazuri tena ya kupendeza.
Acha hata mimi pia niangalie angalie huku alafu tutakutana huko shambani. Sawa sawa.
Sawa.
Haya. Kituo hiki pia kinatoa mafunzo ya kuzalisha mbegu na utafiti mwingine wenye manufaa. Bwana Julius.
Yes, bwana.
Utafiti gani unaendelea hapa? Unapanga kwenda kwa mwezi ama namna gani?
Hapana, hii ndio station yetu ile ambayo tunachukua data kuhusu hali ya anga. Hata tutaingia utaona kuna rain gauge, twendeni muone the details vizuri. Yeah.
Hali ya mahali ama atmosphere huamuliwa na vitu mbalimbali kama joto, mvua, unyevu, upepo na jua.
Kituo cha hali ya hewa ni mahali ambapo mabadiliko haya huchunguzwa, kupimwa na kisha kurekodiwa. Hii ni rain gauge, kifaa cha kupimia kiasi cha mvua inayonyesha.
Kifaa hiki kinatumika kutambua mwelekeo wa upepo. Hiki ni anemometer, ni kifaa cha kupimia kasi au spidi ya upepo. Na hiki kifaa kinaitwa Stevenson screen na kinatumika kuhifadhi hydrometer, yani kipima unyevunyevu, na thermometer, yani kipima joto. Ala.
Hii basi ni ile crystal ball, ule uganga wa wazungu hii. Inaweza kunitabiria maisha yangu yote.
Aha. Unataka utabiri wa maisha yako? Utafanya kazi kwa Shape Up. Hebu tueleze kifaa hiki kinafanya kazi gani?
Hiki ni kifaa ambayo tunatumia kupima nguvu ya jua. Utakuta siku tofauti tofauti jua iko na nguvu tofauti tofauti.
Utafiti huu utawasaidia wakulima kukabiliana mabadiliko ya hali ya hewa.
Lakini tunahitaji kurudi shambani.
Tunajifunza mengi kuhusu kulima katika sehemu kavu.
Lakini bado tunaendelea kujifundisha mengi hapa hapa kwa Shamba Shape Up.
Shamba Shape Up. Karibuni tena kwenye Shamba Shape Up hapa Makueni.
Tunajifunza kuhusu ukulima kwenye sehemu kame na pia ubadilikaji wa hali ya hewa.
Haya, twende kazi. Tunarekebisha shamba la Joseph na Angela. Wameishi hapa kwa miaka 25 na wanakabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa kwani mvua imekuwa siyo ya kutabirika.
Tatizo kubwa katika eneo hili ni upatikanaji wa maji. Inawachukua Angela na rafiki yake Agnes masaa 3 kwa siku.
Mtaalam Julius amerudi kuja kutueleza umuhimu wa kuvuna maji.
Ukweli wa mambo ni kwamba hii sehemu kuna shida ya mvua, na ukiangalia hapa juu utakuta kuna hii roof, na kutoka kwa hii roof anaweza pata maji mingi, na hii maji akipata inaweza tumika kwa hii boma, kwa mbuzi. Hiyo mbuzi wanahitaji maji kidogo. Pia hii maji inaweza kutumika kwa matumizi ya nyumbani. Utakuta pia hapa kando hapa kuna hii kashamba iko hapa kando hapa. Hii maji pia inaweza kutumika kuwekelea mboga kasehemu kadogo, ndio wapate chakula ya kuongezea, ndio chakula yao kwa nyumba iwe balanced, kwa sababu kwa sasa huenda sio balanced kwa kukosa some greens.
Sawa sawa. Yeah. Angela, hebu niambie, unapata maji mengi ukitumia mifereji hii unaona hapa juu?
Kusema kweli, hii mifereji nimeweka hapa yanipatia maji machache sana.
Julius, waonaje? Waonaje hii kazi? Kazi nzuri ama namna gani?
Hii kazi ni nzuri kwa sababu utakuta Angela ametembea kidogo. Na akipata nguvu atatembea zaidi, atafanya zaidi.
Amejaribu.
Ukweli ni kuwa akiongezea gutters na iwe kuna mahali anaweza kuweka hiyo maji kwa tangi ndio itumike, atakuwa amesaidika sana.
Kwa kuweka michirizi au vikinga maji na tenki, unaweza kuvuna maji wakati mvua inaponyesha. Hey, Karis, uko tayari?
Ndio kabisa.
Naona umekuja na kisanduku chako. Uko na nyundo msumari, msumeno, na kila kitu.
kabisa, ndio, Kila kitu.
Sasa endelea na kazi.
Asante.
Haya. Kufanya hivi utaokoa muda na nguvu kwenye kuchota maji, na huo muda unaweza kutumika kufanya kazi ya kuingiza kipato katika shamba lako.
Joseph ametuambia ana shida na mimea yake na udongo ambao hauna rutuba. Nimemleta mtu aliye na suluhisho.
Kuna utaalamu wa mbegu ambazo zinaweza kufanya vizuri hata kama mvua ni kidogo, kama mpunga. Tukipata mbegu ya mpunga naweza kukuonyesha njia za kupanda, na ile mvua kidogo tu itanyesha itaweza kuzaa vizuri na mapato yake itosheleshe familia.
Kwa hivyo sasa basi twende atuonyeshe, sio?
Mm.
Kabla kupanda lazima kuandaa eneo. Unaweza kutumia jembe la mkono au jembe la kuvutwa na ng'ombe. Mishororo lazima ipimwe kwa sentimita 75. Kwa kila mita 2 fyeka eneo. Tengeneza mstari wa udongo katikati ya matuta kuzuia maji. Sasa hii ni nini?
Hii ni mbegu ya sorghum. Na ni vizuri kutumia ambayo imeidhinishwa na KEPHIS.
Aha. Na sasa kwa nini tupande sorghum na sio mahindi ama mmea mwingine?
Sorghum inachukua muda kidogo na inavumilia sana wakati wa jua.
Nilikuwa nataka nijue naweza kutumia kiasi gani kwa ekari moja?
Kwa ekari moja tunatumia kilo 4 ya sorghum.
Oh, kilo 4. Haya, sasa nimeona una vifaa vyako viko tayari. Kwa hivyo sasa tuoneshe kupanda. Tengeneza matuta kando kando ya miraba. Ongeza mbolea kwenye miraba. Panda mbegu juu ya mraba. Chimba shimo dogo la sentimita 5. Kumbuka kila mara kutumia mbegu iliyoidhinishwa. Mashimo yawe sentimita 20 kutoka moja hadi jingine. Chimba mstari kando ya kila tuta. Hakikisha mbegu zimefunikwa na nyunyiza mbolea ya DAP. Hii inafanywa pembeni ili isiguzane na kuchoma mbegu za mtama ambazo zinaweza kuharibika. Rudisha udongo. Utahitaji kama kilo 4 za mbegu kwa kila hekari.
Kupanda mtama kufanyike mara tu kabla ya mvua kuanza kunyesha. Kuota huchukua siku 5, alafu mtama huweza kukomaa baada ya siku 90 mpaka siku 100. Mtama hustahimili hali ya ukavu, hutoa uhakika wa chakula kwa familia na mifugo yako.
Nikipata mavuno kwa wingi naweza pata soko wapi?
Sisi vile tunafanya kama Smart Logistic, tunakusanya wakulima pamoja, wote wale watataka kupanda tunawapatia mbegu, wanapanda. Wakati wa mavuno tunatengeneza collection center Pahali pamoja ambapo kila mtu akivuna analeta mbegu yake pale.
Smart Logistics ilibuni mkusanyiko wa vikundi. Mkusanyiko huu wa vikundi ulifadhiliwa na IFDC ili kusaidia vikundi vya wakulima kupata msaada na ushauri juu ya ukulima na uhakika wa soko la mazao.
Wana vituo ambavyo wakulima hupeleka mazao yao ya mtama, ambapo hupimwa na kulipa kwa stakabadhi ya ghala au njia ya kutuma pesa kwa kutumia simu.
Michirizi au viteka maji vipya vimekamilika. Sasa mvua itakaponyesha, wanaweza kuvuna maji ya kutumia kwa kupikia, kufua na kupanda mimea. Ni muhimu kwa wakulima kubadilishana uelewa kati yao. Tunaandamana na Joseph na Angela kwenye shamba la rafiki pia jirani yao Agnes.
Agnes, Joseph amejifunza mengi kuhusu umuhimu wa kupanda miti na sasa hivi atakuonyesha vile alivyofunzwa. Utafurahia?
Nitafurahi sana.
Naye Angela hapa amekuwa mtaalamu kwa kunasa maji ya mvua, na bila shaka pia yeye angetaka kukuonyesha ndio sasa hata wewe ukuwe mtaalamu ama namna gani? Haya, sasa asante.
Joseph anamfundisha Agnes jinsi ya kupanda miti katika mashimo yaliyoandaliwa ambayo ni futi 2 kwa upana na futi 2 kwenda chini. Kuchanganya udongo wa juu na mbolea, kujaza shimo, kuweka maji na kutengeneza kishimo cha kupandia mti. Zuia mizizi na udongo, alafu ongeza maji zaidi. Hii itasaidia kurutubisha udongo, kuzuia maporomoko ya udongo na upatikanaji wa mbao na kuni huko mbeleni.
Na Angela anamuelezea rafiki yake jinsi alivyojifunza juu ya kuvuna maji. Nina uhakika Karisa anaweza pata muda wa kuja na kutengeneza michiririzi au vikinga maji hapa.
Kwenye shamba la Angela, Tony ana ushauri zaidi wa kuwasaidia kina mama hawa.
Najua namna nyingine ya kuendana na mabadiliko ya hali ya hewa, na ni kutumia nguvu ya jua kwa kujinufaisha.
Hebu sasa nielezeni, wakati wa usiku na mnataka kusoma, mnafanya nini?
Huwa tunawasha tu taa zile za mafuta.
Taa mafuta? Na unanunua wapi mafuta?
Mafuta ya taa. Huwa tunanunua kwa nini?
Huko sokoni.
Sokoni.
Sokoni? Ni mbali kutoka hapa?
Sana.
Kama kilomita
Kama
Kilo moja na nusu.
1.5.
Na kimama nikiwaambia niko na jawabu, Niwasaidie na taa ambayo itatumia mafuta ya taa, mtasema nini?
Tutafurahi sana.
Tutashukuru sana.
Kabisa.
Sana.
Haya basi. Sasa hapa tuko na taa. Inaitwa D-light. Inaitwa nini?
D-light.
D-light.
Aha, na taa yenyewe ndio hii. Sasa ukifinya hapa hapa, unaona mwangaza unaanza.
Yeah.
Sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, ya tatu, ya nne.
Nne, kwa hivyo mpaka nne.
Unaona? Masaa 8. Masaa 8 bila kutumia mafuta ya taa. Sasa hii taa hii inatumia nguvu kutoka miale ya jua ama solar power. Unaona hii? Unatumia kifaa hiki.
Okay.
Kwanza hapa unaingiza hii hapa hivi. Alafu kipande hiki kifaa hiki unakiweka nje kwa jua. Kisha chomeka na jua hapa, alafu naingiza moto kwa taa.
Kwa taa.
Sawa sawa. Na hebu niwaulize, simu yenu mnapasha moto wapi?
Leo tunapasha sokoni.
Sokoni. Ni mbali kutoka hapa?
Kama kilomita 1.5.
Alafu wanawalipisha kupasha simu moto. Pesa kama ngapi hivi?
Kabisa.
Shilingi 15.
Pesa mingi, si ndio?
Pesa nyingi, pesa nyingi.
Sana.
Sasa nikiwaambia taa hii unaweza itumia kupasha moto kwa simu yako, mnaweza niamini? Mtaniamini?
Tutakuamini.
Tutaamini vile wewe ni mtaalamu. Waonyesha.
Haya basi, wacha niwaonyeshe. Haya basi. Ona kifaa hiki. Unaweka hapa. Alafu hiki unaingiza kwa simu hapa. Unaona? Inapasha moto.
Vile vile tu, ndio.
Inapasha moto.
Inapasha.
Sasa umeona? Umefurahi sasa?
Sana.
Sasa mambo ndio haya.
Tumefurahi sana.
Ni rahisi kuchaji nje kwa kutumia kifaa cha nguvu ya jua. Kwa kutumia taa ya D-Light, kina mama hawa sasa wanaweza kujisomea kwa njia salama na hakuna tena gharama ya mafuta.
Na pia kina mama hawa sasa wanaweza kuchaji simu zao bure.